Yadagada, Erabababazidagada. Oh, Shalima Kataya Madedeba. We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus. Razedededebakata. Antamakatula baganda. Child of God, just lift up your hands and begin to adore him. Begin to worship him. Begin to raise his name. Begin to lift up his name. Abande bazika ta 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 ba. Ezedededede bakata labazidagada. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God. Ezekataya makatola baganda. We worship you, we worship you, we worship you. We worship you, we worship you, Lord. We worship you, Jesus. We welcome you, Jesus. We welcome you. Come and Rezeketele bagada, rezede bagadagada, zeketele bagadagada, zekete katoza da bagadia, rezegadagada. Tunamwambia Bwana chukua usukani, mwambia Bwana tawala mchana wa leo. Katabada da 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 da, rezegedegedegedegede, rezede bagadagada. Oh, shalabagada maziada, zepatola baganda, zepeteketekete, zekatola baganda. Come and pray, Holy Spirit of God. Come and take the stage. Sapakatakata, repazota labaganda, repazokata labazia, repazokada baganda. Our heart is ready for you. Our heart is ready for you. Come and restore us, Lord. Come and revive us, my Father. Kaparabada da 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 da, zepeteketekete, zapato paragada, repazota labadia, razakata labazaya, repazokatayada, repetekete pakata, rapazona baganda, razota libragadia, repazagadagada, rezegede bagadia, razoda baganda, razogadagada, razoda bagadia, Azokatayadia, Repazokatalia, Reketeketelebazia, Rabazona Baganda. We are in the season to welcome the Holy Spirit. Razakatayadagada, to come and revive us, to come and restore us, to give us a new heart. Rapateketekete, Razada Bagadagada, Razede Bagadia, Rebadosa Dabadia, Rekatalabazaya, Razoda Baganda, Razakata yadagada, rezegedegede badia, razo patalabada, retarabagada, repazoda baganda, os alagadagada, Azada bagadia gadia, rezede de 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 ba, rekarabagada, rezegede badagada. It's a season for restoration, a season for revival, a season for restoration. Oh my God, kataya dagadia gada, rezegede gede bagada, rezado bagadiada, rezede bagadagada, razoka pataya, rezando bagadia, razada bagadagada, razagadagada, razede baganda bazia, rekatola bazaya. Oh Jesus, rapakatakata, rapakatokata, razagadagada, razokatayadia. Tell God, my Father, I'm ready for revival. I'm ready to be revived. I'm ready, oh God. Kaparada da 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 da, razagadagadagada, razobaragadia, parosa dabadia, rekete bagadagada, rezagoda bagada, razota labaganda, parosa de bagadia. Oh, in the name of Jesus. Pakata yadagada, razagadilagada, razagadagadagada. It says in the book of Ezekiel, chapter number 36, verse 26, it says, and I will give you a new heart, and I will give you A new heart and a new spirit I will put within you. As we await for revival, as we ask God to revive us, this is the word I want us to tell God at this midday. My Father, my Father, my Father, my God, a new heart in my spirit, a new heart in my spirit. Parapatakatayadaba, repazogadagada, repazodabaganda, rezegedegedegede, razodabaganda. Oh, child of God, we need to be renewed. We need to be renewed. He says, I will give you a new heart. I will give you a new spirit. And that is our prayer today, that we want to tell God, as you revive us, deal with my heart, deal with my spirit, in the name of Jesus Christ. Parasota baganda, repezegedegede, pazoka baganda. Raise up your voice, continue to pray. Tell God, my Father, my Father. Paragadagada, parosada bagadia, Mazokatayadagada, rezegede bagadia, repazoda bagada. He says, a new spirit I will give to you as we speak for revival, as we ask for restoration. The Lord is going to give us a new spirit, the spirit of the Lord, the spirit of revival, the spirit of restoration, the spirit to pray. Kapatayadagadia, razagadagada, parosadabagada, pezoda baganda, parazagadagada, pazogadagada, pazagadagada, parosadabagada, razagadagada. Cry to the Lord. Tell God, I await for you to deal with my heart. Deal with my heart. Razagadagadagada, rezagadiagada. As you revive people, revive my heart. Remember my heart. Renew my heart. Renew my spirit. Kapateketekete, razoka baganda, repazoda bagada, rapazagadagada, resaparabada, razogadagada, rezagadagada, razokatayada, rapatolagadia. In the name of Jesus. Arababababazadagada, pazogadagada. Tell God today, razakatayada, repakatayadagada, pazokatayada, reparabadagada, pazogadabaganda, razokatayada. My heart, oh Lord, paroskadaya, ebazada bagadagada, zekatolagadia. In the name of Jesus Christ. Bwana tupe moyo mpya, Bwana tupe moyo mpya. Asakata labagada, razakata yadagadia, rezegedegedegede, razokata yagada, reparoskada. In the name of Jesus Christ. In Jeremiah chapter 30 verse 17, the Bible says, I will restore health to you. Kaparada bagadia, thus says the Lord, and your wounds I will heal. And today is a promise the Lord has told us is going to renew us, is going to restore even our health, is going to restore even the wounds, is going to heal in the name of Jesus Christ. Parabagadagada, razakatayada, razokatalabadia, reparoskada. Makatayadagada. Restoration is our portion. Restoration in our health. Restoration in the words of our hearts. In the name of Jesus Christ. Razakatayadagadia, Parosabagadia, Rekatola baganda, Rezegede bagada, Rezakatoladia, Reparozadagada, Razoka pakata, Reparosadabada, Rekatola baganda. In the name of Jesus Christ. Pazada bagadagada, Ze parozada bagadia, Makatala bagadagada, Zele bagadagada. Thank you, Lord Jesus. Sakatala balagadia, Zele badabado sele gedegede, Zele bagadabada zele badia.
Worship you, Jesus. We give you glory, Jehovah. Oh, sharababa Lord, we give you glory this afternoon. You are a mighty God this afternoon, Father. We glorify your name this afternoon, Jehovah. There's no one like you, Jesus. We welcome your presence this afternoon, Father. In the mighty name of Jesus. Lord, we give you glory. You are a mighty warrior, Father. You do mighty things, God. You are a glorious God. You, the Lion of Judah. We worship you today, Father. We glorify your name this afternoon, Father. In the mighty name of Jesus, we welcome your Spirit, Father. We welcome the Holy Spirit in us this afternoon, Father. In the mighty name of Jesus, we welcome your presence this afternoon, Father. In the mighty name of Jesus, Lord. The Bible says in the book of Mark 11:24 that believe everything that you pray and it shall happen. Oh, Jehovah, this afternoon, Jehovah, we believe restoration. We believe restoration is in us in the mighty name of Jesus. We believe that it shall happen in us in the mighty name of Jesus. Oh, take dominion this afternoon, Father, in the mighty name of Jesus. Bwana, tawala maisha yetu mchana wa leo Bwana. Tuko mbele zako Bwana, chukua usukani Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa neno lako Bwana, chukua nafasi Bwana, katika jina la Yesu. Take dominions in this ministry in the mighty name of Jesus. Take dominion, my Father. Take dominion of our families. Take dominion of this church. Take dominion among ourselves, Father. In the name of Jesus. Tawala maisha yetu Bwana. Tawala Bwana. Tawala maisha yetu mchana wa leo. Tawala mawazo yetu mchana wa leo. Katika jina la Yesu. Chukua nafasi katika mioyo yetu Bwana. Bwana, utundie moyo safi katika jina la Yesu. Bwana, tunakusihi mchana wa leo, utundie moyo safi, utundie moyo safi, tuwe kiumbe kipya katika neno lako Bwana, katika jina la Yesu. Tawala mawazo yetu mchana wa leo Bwana, tawala moyo yetu siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Eshalaba baba baba zeka ripala baba baba zetalaba razopa yagantalaba. Oh Jehovah, take dominion, Jehovah. Take dominion of our families. Take dominion of our children, Father. Take dominion over the body of Christ, Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika mioyo yetu mchana wa leo Bwana. Tunaita nguvu zako, tunakuita Bwana. Wewe ni tegemeo letu Bwana, msaada wetu Bwana inatoka kwako Bwana. Bila wewe hatutaweza Bwana. Oh, shalabagantalaba eshayabaganta razopayabandala rikatala baba babojenta. Oh Jehovah, we are hungry of your word this afternoon. We are hungry of your spirit this afternoon, Father. We are calling you this afternoon, Father. Oh Jehovah, walk in us, Jehovah. Oh, tembea na sisi Bwana. Tunaomba uwepo wa Bwana mchana wa leo. Uwepo wa Bwana mchana wa leo. Uwepo wa Bwana mchana wa leo katika kanisa hili Bwana. Hatuwezi tembea bila wewe, katika jina la Yesu. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, my Father. Thank you, Jehovah. You are our hope, Jehovah. You are our hope, Jehovah. You are a faithful God. You are a faithful God. In the mighty name of Jesus. That is the confidence that we have as believers, that you will hear us, that you will hear us, that you will answer us. In the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu anayejibu maombi. Wewe ni Mungu anayejibu maombi. Ndiposa siku ya leo tuko hapa Bwana. Bwana, ujibu maombi yetu Bwana. We are praying for restoration. We are in the season of restoration. Lord, that you may restore us. That you may restore us. That you may restore us. In the mighty name of Jesus. Tunaomba uvuvio Bwana. Tunaomba uvuvio Bwana katika huduma zetu Bwana. Tunaomba uvuvio Bwana katika jina la Yesu. Oh Jehovah Lord, we are praying the spirit of courage. The Bible says in the book of 2 Timothy chapter 1 verse 7 that the Lord has given us The spirit of courage, the spirit of power, and the love, and of sound mind, in the mighty name of Jesus. Oh, Jehovah Lord, we rebuke the spirit of fear in our ministries. We rebuke the spirit of fear in the name of Jesus. We pray the spirit of courage in us in the mighty name of Jesus. Oh Lord, as you restore us, Lord, restore the spirit of courage to proclaim your word over the nations, over the counties, over this nation. Oh Lord, give us courage to proclaim your word in the mighty name of Jesus. Bwana, tunakuabudu mchana wa leo. Bwana, tunakuinua mchana wa leo. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu awezaye yote. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Lord, we seek your face, Lord. We seek your presence this afternoon, Father. We seek your spirit this afternoon, Father. As a church, Lord, we are in your house. We are in your house. The Bible says in the book of Leviticus 6:13, oh, that the fire shall never go out in the altar. In the mighty name of Jesus, it shall continue burning in the name of Jesus. The fire of the Holy Spirit is here in the name of Jesus. The fire of the Holy Spirit, the fire of revival is here in this church. The fire of revival is in this church in the mighty name of Jesus. The fire of the revival is in us in the name of Jesus. We ask the fire of the Holy Spirit to revive in us. The fire of the Holy Spirit to revive in us, in our families, in our church. Oh, we are praying the fire to revive in us in the mighty name of Jesus. Father, we ask you, Lord, to walk with us, Father, to walk with us, Father, in the name of Jesus. We are praying restoration in this nation, restoration in this nation, the restoration of your word in the name of Jesus, restoration in our ministries in the mighty name of Jesus, restoration in our children in the mighty name of Jesus. Oh, Father, we welcome your presence. We give you glory, Father. Lord, we worship you, Jesus. Lord, we give you glory, Father. You are a mighty warrior. You do miracle things, Father. You are faithful this afternoon, Father. You are a faithful Father. You are our hope, Father. Oh, Lord, the Bible says you will not despise a humble heart, Father. We come with a humble spirit, Father. Lord, that you may listen us, Jehovah Lord. That you may listen us, Lord. You have said in your word, you will not despise it, Lord. We humble our spirit this afternoon, Father, that you may walk in us, Jehovah, that you may speak to us, Jehovah. Create a new spirit in us, Father. Create a new spirit in us, Father. Oh, Bwana, utupe moyo safi mchana wa leo. Utupe moyo safi wa kukuabudu Bwana, wa kukuabudu Bwana, in the mighty name of Jesus. Bwana, mahali ambapo tumeweka ulegevu katika kazi yako Bwana, tunaomba msamaha mchana wa leo Bwana. Tunaomba msamaha mchana wa leo Bwana. Oh, mahali ambapo tumetekeleza kazi yako Bwana, mahali ambapo tumeweka uvivu katika kanisa yako Bwana. Oh Bwana, tunaomba msamaha. We are seeking repentance in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, show us your mercy, Father. Show us your mercy this afternoon, Father. Show us your mercy, Father, in the mighty name of Jesus. Oh, we give you glory, Father. We worship you, Lord. Oh, rehema za Bwana, huruma za Bwana, Biblia inasema ni mpya kila asubuhi, ni mpya kila asubuhi. Bwana uturehemu Bwana, Bwana utusamehe Bwana. Revive us, Lord. Revive us, Lord. Lord, strengthen us, Lord. In the mighty name of Jesus, we give you glory, Father. We thank you, Jesus.
We worship your name, Father. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Come on, church. Let us thank the Holy Spirit. Let us thank the Holy Spirit. Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante maana umetembea mahali hapa Bwana. Lord, thank you, Holy Spirit. Receive all the glory, Father. Receive all the honor, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tunakupa sifa Bwana, maana wewe ni Mungu mkuu. And in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Praise God. Bwana asifiwe. I just want to take this time to welcome all of you and kindly settle on the first seats so that we'll be in one spirit. Praise God. Bwana asifiwe. Wale, those who are behind, just move front so that we be together. Praise God. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. I thank God for this afternoon, for allowing me to be in His presence, to lead you in prayer. We are still in the season of restoration. Praise God. Revival. Asifiwe Yesu. So, I just want to take this opportunity to thank our spiritual parents, that is Reverend Davis Kisotu and Pastor Mary, for allowing me to stand here. I want to thank them in their absentia, and may the Lord bless them for allowing us to be here. Praise God. Bwana asifiwe. I also thank all of you, the online church. I want to welcome you to be with us. Let us move together and thank even you who are here with us physically. Na washukuru wote. Bwana asifiwe. In the whole of this week, we've been in the presence of God, asking for repentance is a way of restoration. Bwana asifiwe. And surely the Lord is restoring us. You may be seated for a few minutes before we stand and pray, because we understand our lunch hours are for prayers. But somehow we must speak some scriptures that will lead us in prayers. Praise God. So I want to, we've been in the presence of God for repentance, because one of the aspect of the aspect of restoration is repentance. But today I want to speak something else different of the week, and that is the word of God. Praise God. Bwana asifiwe. Neno la Bwana. Praise God. We may be restored. We may be filled with the Spirit of God. But without the word of God, we will not go anywhere. Praise God. Because the word of God, the Bible says the word of God is the light for us as Christians. Praise God. Bwana asifiwe. Bila neno hatutaenda mahali. This is where we seek the source of faith come from the hearing of the word of God. So if you don't have the word of God, we will not have faith that moves us. Praise God. Ndiposa mchana wa leo nimekuja kuwahimiza ya kwamba neno la Bwana ni muhimu katika msimu huu wa urejesho. Tukiwa na neno la Bwana tutarejeshewa. We will be restored when we have the word of God. Praise God. Even praying, while you pray, you must have the word, the scriptures in you. Praise God. Without the scriptures, you will be praying empty words. But when you have the word of God that is in you, you will pray. Praise God. Na ndiposa tunaanza na kitabu cha Joshua. You see, when Moses died, Joshua took the army of Israel. Praise God. And the first thing he was told by the Lord is to meditate the book of law. Praise God. Kitu ya kwanza aliambiwa nini? To meditate. To read it. Praise God.
And I think we shall read it so that Joshua chapter 1 verse 8. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful, do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Praise God. Joshua alikuwa anaambiwa, is it somebody who have Kiswahili? Somebody? Pastor Mungai, do you have a Kiswahili book? Can read for us so that we'll be together. Amen. Joshua chapter 1 verse 8.
Joshua 1 verse 8 says, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yako mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Yes. Amen. Amen.
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amen. Praise God. Joshua alikuwa anaambiwa soma hili kitabu, the laws. Wakati huo ilikuwa ni scroll, but right now we have the Bibles. Praise God. I want to urge you Christians, our fellow believers, that we should read the word of God. We should read the word of God, meditating it day and night. Praise God. Bwana asifiwe. Tukiwa na neno la Bwana hatutaangukia majaribu. Bwana asifiwe. Ukiangalia hata katika wakati Yesu alikuwa ana fast, Shetani alimjia yeye na alikuwa anajaribu kumjaribu, lakini Yesu alimshinda yeye. Kwa nini? Alimshinda yeye kutumia maneno ya Biblia. Aliambia shetani ya kwamba mwanadamu haishi na mkate peke yake, bali nini? Bali neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ama msimu huu wa restoration, as you pray the Lord to restore you, kindly read the word of God, read the scriptures, meditate it day and night. Praise God. Bwana asifiwe. Meditate it day and night. Bwana asifiwe. Na ninapoongea, najua the Bible says the word of God is like a sharp sword, both sides. Ninapoongea hata mimi mwenyewe najihubiria. Bwana asifiwe. Ya kwamba I need to meditate the word of God. When you have the word of God, wisdom comes from the word of God. Faith comes from the word by reading the word of God. Praise God. Even healing comes from the word of God. Praise God. You will be wise. You will get wisdom by reading the word of God. Praise God. Especially now we are in the last days where there are so many doctrines. People are preaching so many doctrines. But if you know the word of God, if you read the word of God, hautapotea. Bwana asifiwe. Hautapotea. Ndipo sasa mchana wa leo mimi nimekuja kuwasihi mandugu zangu na dada zangu, ni muhimu sana kujua neno la Bwana. Ni muhimu sana kusoma neno la Bwana. Hata tunapoomba, hata tunapofunga, neno la Bwana isitoke kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikuwa na neno la Bwana, utakuwa na hiyo knowledge. Praise God. The Bible says, we can even read from the book of Ephesians chapter 6, that we don't wrestle with blood and flesh, but with principalities, the rulers of darkness. Bwana asifiwe. Had to wrestle. Isn't somebody have got from Kiswahili? Ephesians 6 from 10. Somebody to read for us because of the interest of time, so that we pray that the Lord will give us a hunger to read his word. Praise God.
Ephesians 6 from verse kuanzia 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipigana hila za shetani. 12. Kwa maana Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni.
Up to 17.
17.
I'm interested in chapter 17.
17 inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Praise God. The Bible says that we are not wrestling against the flesh and blood. We are wrestling against the principalities. Tunapigana na maroho. Bwana asifiwe. Na tukaambiwa tuvae hiyo the armor of God. You see, kitambo watu wakienda vita, kuna mavazi mtu alikuwa anavaa, the armor. Mtu anavaa chuma ambayo inamfunika kifua, kichwa, na uko na sword. Na kaya yote kwa hiyo vita, neno la Mungu iliwekwa kama sword katika vita. Bwana asifiwe. It is a sword that you use to fight. Those principalities, those rulers of darkness, you won't fight physically, but you'll fight through the word of God. Praise God. You fight through the word of God. And the word of God, as illustrated here, is the sword. Ni upanga ambayo unatumia kupigana katika nini? Katika maroho. Bwana asifiwe. So this afternoon, I just want you to understand and to know you're supposed to meditate the word of God. Meditate it day and night. Praise God. Read your word of God. I know nowadays we have so many gadgets to read the word of God, like in the phone. But I want us also to have the material one, the handout one, this one. Praise God. Najua tuko na wanafunzi hapa ambao tuko pamoja. And wakati unasoma Google, ukigoogle notes unaweza soma vizuri. But the problem is haiwezi shinda ile manual ukichukua kitabu, si ndio? So even the word of God, let us have that habit of reading it manually. Praise God. Kuwa na Biblia, soma, ndiposa utashinda haya majaribu. Dunia iko na majaribu. Na kama una hiyo neno ya kuface, utaanguka. Bwana asifiwe. Utachoka. Bwana asifiwe. Lakini ukiona neno lako, ukiona neno la Bwana, ukisoma neno la Bwana, you will get that energy. You will get that breakthrough, even of praying, even of fasting. Hata ukisikia urejesho itakupata kwa sababu umesoma neno la Bwana. Bwana asifiwe. Therefore, I want us to stand and pray the Lord to give us hunger. There's this book of Amos. I like reading that verse. Amos 8, chapter 8, verse 11. I'm really sorry for the so many scriptures, but just bear with me. Amos 8:11 that says, the days are coming, declare the sovereign Lord, when I will send a famine through the land, not a famine of food or thirst for water, but a famine of hearing the word of the Lord. Praise God. Mungu akasema kuna kuja season ama kuna time inakuja ambaye anatupea njia ya neno la Bwana, anatupea kiu la neno la Bwana. Bwana asifiwe. Na ni wakati tuko Bwana, ni wakati ndio tuko. This is the season of the famine, not of food, but of the word of God. The thirst not of water, but the word of God. Praise God. So I want us this afternoon to pray God. I know we have that spirit of laziness, the spirit of this social media. Ukijaribu tu kusoma kidogo scriptures, una feel tu kwenda TikTok kidogo, una feel kwenda Facebook kidogo tu, but you take a lot of time. Praise God. I want us to pray the Lord to give us the hunger, to give us thirsty to read his word. Praise God. Kwa sababu pia inategemea inachukua neno nguvu za Bwana kutu divert kutoka kwa social media, because social media is taking us away from the word of God. Praise God. We are all victims of it. Praise God. Let us pray the Lord to give us that hunger to read the word of God, to know the word of God. Because if you read the word of God, if we know the word of God, we shall go well. Praise God. Bwana asifiwe. Na Matthew unasema aje? There is this beatitude.
From the book of Matthew, chapter 5, verse 6. Inasema, blessed are those who hunger and thirsty for the righteousness. For the righteousness, then says, for they will be filled. Praise God. If you are thirsty, if you are thirsty for the word of God, if you are hunger for the word of God, you will be filled in the mighty name of Jesus. Let us rise and pray, because we understand our lunches is for prayers. But I want us, these preachers, to direct us, to align us, so that we pray the Lord that he may give us the spirit to read the word of God. Let us stand. Let us stand and be together. Let us stand. In the mighty name of Jesus, we give you glory, Father. Thank you, Jehovah. Thank you for your word, Jehovah Lord, that we should meditate it day and night in the mighty name of Jesus. Lord, this afternoon, Jehovah, we are crying for you. We are calling for you, Jehovah, that Lord, give us hunger. Give us hunger to read your word, to read the Bible from the Genesis to Revelation. Lord, give us hunger to read your word, to know it deeply in the mighty name of Jesus. Oh, come on, come on, pray. Pray the Spirit. Pray the Spirit that you shall have that hunger, that thirsty, not of water, but to read the word of God, to read the word of God. I know social media has taken us away from the word, but this afternoon we are seeking the presence of God. We are seeking the presence of God. Tunaalika uwepo wa Bwana, utupe roho ya kusoma Biblia, kusoma Biblia in the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of Galatians 6:9 that you shall not be weary. You shall not be weary to read your word in the mighty name of Jesus. Hatutachoka, hatutachoka, hatutachoka kusoma neno la Bwana katika jina la Yesu. We shall meditate it. We shall meditate it day and night, day and night in the mighty name of Jesus. Oh, shalabagantala baba, ripala baba bojentala, rikatala baba bojeta, ripala baba baba janda. Oh, the Bible says, blessed those who are hungry in the word of God, because they shall feel him. They shall be filled. Oh, Jehovah, this afternoon, Jehovah, fill me with your word. Fill me with your word. Fill me with your word. Fill me with the hunger of your word. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bwana, nijaze, nijaze neno lako. Nijaze neno lako. Ili ninaposimama mbele, oh, nasema neno lako. Katika jina la Yesu. Nijaze neno lako. Nijaze neno lako. Oh, ninapoenda mataifa Bwana, nijaze neno lako. Nijaze neno lako. Nijaze neno lako. Oh, fill me with your word. Fill me with your word. In the mighty name of Jesus. Fill me with your word. Full of wisdom. Full of wisdom. In the name of Jesus. Fill me with your word. Fill me with your word. Oh, Jehovah. We give you glory, Father. We worship your name, Father. We glorify your name, Jehovah. You are a mighty warrior, Father. You are the author of our life. You are the creator of our life. You know us well, Jehovah. You know us, Jehovah, Lord. May you fill us with your word this afternoon. Bwana, utujaze roho, utujaze neno lako Bwana, ili tusome neno lako Bwana, ili tujaze neno lako Bwana. In the mighty name of Jesus, fill my lips with your word. Fill my lips with your word. In the mighty name of Jesus. Chochote ambayo nitamuka, chochote ambayo nitatamka, natamka neno lako, neno lako, neno lako katika jina la Yesu. Lord, as you are going to restore us, Lord, as you are going to restore us, restore, Lord, restore the word in us. Restore hunger, restore hunger in us to read your word, to read your word in the mighty name of Jesus, to read your word in the mighty name of Jesus. Eshalabagantala baba, ripala baba babo jekaraba, rikantala baba babo jetala, rikantaya baba babo jela baba, ripala baba baba antala baba jela, razopala baba babo jera, Zetalababa bantalababa. Ripayagantalababa jera. Lord, restore me, Lord. Restore your word in me. Restore your word in me. Restore your word in your children. Restore, Lord. Oh, fill them with your work. Fill them with your word. Fill them with your word. In the mighty name of Jesus. Bwana, tunaomba ufufio. Ufufio wa kusoma neno lako. Ndio tunaomba mchana wa leo. Tunaomba ufufio wa kurudia maandiko yako Bwana. Wa kurudia maandiko yako Bwana. Bwana, tunaita ufufio. Ufufio wa kusoma neno lako ili tusipotee Bwana, bali tufuate njia zako Bwana. Maana umeambia Joshua, unaposoma hili neno halutapotea, bali Bwana, oh, hatapotea, hatutapotea tunaposoma neno lako. Oh, hatutaanguka katika jina la Yesu. Majaribu hatatuweza tukisoma neno lako. Oh, mwovu shetani hatatuweza. In the mighty name of Jesus. You have said in the book of Ephesians, we are not wrestling against the flesh, against the blood, but against the principality, the rulers of darkness. Therefore, we have the sword, the spirit sword, the word of God, which is the spirit. The word of God is our sword, is our sword, is our sword against the principalities, against the rulers of darkness. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, shalabagantala baba bojeraba, zikatalabantalababa bojenda, rikatalababa bojea, zeparababa bojantaya, riparababa bojantala. Lord, anoint my lips. Anoint my lips, Father. Anoint my lips, Father, so that I meditate your word day and night, day and night, day and night. In the mighty name of Jesus. Father, anoint me. Anoint us. Anoint our lips. Anoint our lips, Father. Anoint us so that we meditate your word. So that we meditate your word. In the mighty name of Jesus. Day and night, day and night, we meditate, oh, your word. In the mighty name of Jesus, we shall overcome challenges. We shall overcome trials. We shall overcome challenges. Majaribu hayatatuweza tukisoma neno la Bwana. Oh, omba, omba, omba. Mungu akufunulie. Usome neno la Bwana. Usome neno la Bwana. Maana ukiwa na neno la Bwana, majaribu hayatakuweza. Majaribu hayatakuweza ukiwa na neno la Bwana. Oh, hautachoka. Hautachoka na safari hii. Hautachoka. In the mighty name of Jesus. Oh, in the Bible, that is where we get knowledge. That is where we get revelations. That is where we draw faith. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shalaba gantala baba. Ripakantala baba bojenta. Rikatala baba bojenta. Rikatala baba bojea. Lord, we are here to anoint us today. Anoint us today to read your word. Anoint us this afternoon to read your word deeply, to understand your word, to meditate your word. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Holy Spirit, guide us. Holy Spirit, guide us to read the scriptures, to read the scriptures, oh, of the Bible, from Genesis to Revelation, from Genesis to Revelation. In the mighty name of Jesus. The Bible says the word of God is our light, is our light. And this world is full of darkness. But when we read the word of God, we shall get light. We shall get light in our families. In our families, the light shall pour upon him, shall shine upon him. It shall shine upon him. In our children, oh, it shall shine in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, the light of God shall shine upon us. The light of God shall shine upon us. The light of God shall shine upon us. In the name of Jesus. Oh, Jehovah, anoint us this afternoon. Anoint us, Jehovah. Anoint us, Jehovah. Anoint us. Oh, to read your word. To read your word. To meditate it.
Day and night. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Zalabagantalaba, Eshayagantala, Razopayaba, Parapazalaba, Rikatalababa, Zekatalababa Bojera, Ripalababa Bojera, Zentalababa Boze, Rikatalababa, Eparababa. Oh Lord, you are a faithful God. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana. Ndipo za mchana wa leo Bwana, oh, tunakuabudu, tunakuinua. Jina lako litukuzwe, jina lako. We worship your name, Father. Your name is above every name. Your name is above every name. We worship you this afternoon. We give you glory, Father. Oh, thank you for anointing us. Thank you for anointing us. Thank you for anointing us, Father. Thank you for anointing us, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Oh, Jehovah, we are seeking you this afternoon that you may give us hunger, hunger of your word. Bwana, utupe njaa ya kusoma neno lako. Oh Jehovah, tunakulilia mchana wa leo, utupe Bwana kiu ya kusoma neno lako, kiu ya kusoma neno lako, kiu ya kujua neno lako, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Eshatalabagantaraba, Eshalababambantarabo, Ripayagantaraba. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. You are a faithful God. You are a faithful God. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh, Bwana, tunakushukuru. Asante kwa neno lako mchana wa leo. Asante maana umetuhifadhi Bwana. Asante kwa ufufio Bwana. Thank you for the restoration. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante kwa hiyo ufunuo Bwana. Asante kwa hiyo ufunuo Bwana. Asante maana umetupa njia ya neno lako. Asante maana tutasoma neno lako usiku na mchana katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana. Oh, asante Roho Mtakatifu. Oh, tunakupa sifa Bwana. Tunakuinua Bwana. We give you glory, Father. In the mighty name of Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit. Bwana, tuwasema asante. Asante Bwana. Oh, thank you, Holy Spirit. I worship you, Jesus. I worship you, Lord. Bwana, ninakuabudu. Bwana, ninakuinua. Asante Mwokozi Yesu. Asante Bwana. I give you glory, Father. I worship you, Jesus. Receive all the glory, my Father. Oh, asante Bwana. Asante Jehovah. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Therefore, brethren, read the Word of God. I just want to urge you this afternoon, take time to read the Word of God. There is this book our dad have launched last year, Guiding the Light Within. And if you read chapter 8, one of the chapter 8 said, igniting the fire of the Holy, the fire of revival. That's chapter 8 in the book that our dad wrote, and it was launched last year. That is Guiding the Light Within. If you read that chapter, one of the aspects of igniting the fire of revival, one of the aspects is reading the Word of God. Praise God. Therefore, I want to urge you, read the Word of God. Take time to read it. Praise God. Take time to read. And I thank God because when we started this prayer of restoration, I've started having that hunger of reading the Word of God. I myself. So I feel that restoration. I've started feeling that restoration in me. Because previously, I used to read one verse, the common verses that I usually hear from the social media or from the church. But since we started these prayers of restoration, that hunger of reading the Word, I started getting that hunger of reading the Word. I'm reading now deeply. Praise God. This afternoon, I want to urge you, read the Word of God. Read the Word of God. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God.
Let us thank the Holy Spirit. Let us thank the Holy Spirit for that word. Thank you, Holy Spirit. I worship you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh, thank you for visitation. Thank you for that visitation, Jehovah. Oh, thank you, Holy Spirit. Tunakuabudu Bwana. Tunasema asante Roho Mtakatifu. Oh, asante Jehovah. We pray, Lord. We worship you, Jesus. You deserve to be worshipped, Lord. Oh, you are mighty warrior, Father. You do mighty things, Father. You do glorious things, Father. Oh, Jehovah, thank you. Thank you, Lord. Thank you for your word, Father. Thank you, Jehovah. I give you glory, Father. I worship you, Jesus. Receive all the glory, my Father. Receive all the honor, Father. Wewe ni Mungu mkuu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakupa sifa. Tunakupa sifa Bwana. I give you glory, Jehovah. Oh, worship you, Lord. I worship you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
Karabazanta labazelia bashandaba reketerebebebo shataya maraza rina mazantolo bozaya. We thank you, Lord, for your word. Zagada bagada. Somebody thank the Lord. Ambia Bwana ni asante kwa neno lako mchana wa leo. Your word, O God, is our life. Your word is everything unto us, O God. Without your word, we cannot do it. We cannot make it without the word of God. The word of God is the light unto our feet. The light of God is the lamp, is our guide in everything. Thank the Lord this afternoon. Talk to God. Mwambie Bwana jambo mchana wa leo concerning the word of the day in the mighty name of Jesus Christ. Talk to him. Tell him how you treasure his word in the mighty name of Jesus Christ. We must treasure the word of God na ndiposa ikafanye kazi katika maisha yetu. Ambia Bwana mchana wa leo, my King and my Father, oh how I treasure your word, oh God. I treasure your word more than anything in the world. I treasure your word more than my children. I treasure your word, oh God, more than my calling and my ministry. I treasure your word, oh God, more than I desire, more than I want, more than what I need, in the name of Jesus Christ. Mtu amwambie Bwana, nalidhamini neno lako Bwana zaidi ya vile ninadhamini mambo yote, zaidi ya vile unavyodhamini hiyo kazi, zaidi ya vile unavyodhamini hiyo biashara, zaidi ya vile unavyodhamini masomo yako, zaidi ya vile unavyodhamini yale mambo unataka. Mwambie Bwana achilie neema ya kudhamini neno lako katika maisha yako. When you treasure the word of God, kuna mambo hayatafanyika kwetu, kuna vitu hayatasikika kwetu katika jina la Yesu. Kwa nini? Because we treasure the word of God. The word of God is God himself. Ambia Bwana, I treasure your word. Hey, shakatabaganda. Ambia Bwana, release your spirit. Achilia neema, release your grace in my life, oh God, to treasure your word, oh God, to treasure your word, oh God, more than anything, more than all that I desire, more than all, more than silver or gold. I treasure your word, oh God. I treasure you, King of glory. As we treasure the word of God, we treasure him. Rekadabaganda, barakatozagada, rekanamayanda, baratoziagada. Tutakapodhamini neno la Bwana, hatutasukumiwa kulisoma, hatutasukumiwa kulikula. Ambia Bwana, I treasure your word, oh God. Help me, oh God. Nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi, zaidi ya ninavyodhamini watoto wangu, nilidhamini neno lako zaidi ya ninavyodhamini mambo makubwa ninayohitaji, ministry kubwa ninayotaka. Bwana, ninaomba nikadhamini neno lako. Rokotorobozanda barakataya barazo reka na mayanda. Na tutakapodhamini neno la Bwana tutakuwa mbali na dhambi katika jina la Yesu. Omba Bwana, mwambie Bwana, oh how I pray, it is my heart desire that I may treasure your word, oh God. It is my desire, it is my cry that I may rakozagada rakoza.
Riba, rakoza rekata, rekoza gadaya, maroza ribaboshe, rekata bazakata. It is my heart desire, Lord, that I may keep your word in my heart, that I may not sin, that I may not sin against you, O God. Tutakapoweka neno la Bwana, tutakapodhamini neno la Bwana, hatutatenda dhambi, hatutafanya uovu. Ambia Bwana mchana wa leo, it is my cry, it is my cry that I treasure your word, O God. Zokorobo zikatabazanda, rekana mayanda, barakato zagada, rekete ziribazanta, in the mighty name of Jesus Christ. Daudi anasema ya kwamba, and before I was afflicted, before I was afflicted, I went astray, but now, oh Lord, I keep your word in my heart. Nataka tumwambie Bwana hivyo kwa jina la Yesu Kristo. May our good God help us. Ndiyo yawezekana tulikuwa astray, tulienda far from him, but now this afternoon neno lake linaturejesha, neno lake linafufia mioyo yetu katika jina la Yesu. Kama vile neno limesema mchana wa leo, let the word of God dwell in us richly in the name of Jesus. Let the word of God dwell in our hearts richly in the name of Jesus. Neno lako Bwana likajae kwa moyo wangu kwa utajiri. Neno lako Bwana likajae kwa moyo wangu kwa utajiri Bwana, na ili nisikutende dhambi, na ili nisiende mbali na wewe. Neno lako Bwana likajae kwangu. Neno lako Mwokozi likawe kama asali katika kinywa changu. Neno lako Bwana nitalila mchana na usiku, dakika na lisaa. Oh, rabazakata barakatolia bazanda, in the mighty name of Jesus. Kama tunataka mapenzi ya Bwana yakaonekana katika kizazi chetu, lazima tukubaliane kuwa wasomaji wa neno la Bwana, tuwe walaji wa neno la Bwana. Katika Ezekieli 3 Biblia inasema ya kwamba Bwana alimwambia Ezekieli, fungua kinywa chako na ukaweze kula kitabu hiki, ukaweze kutafuna the scroll in the name of Jesus. That was the word of God. Ambia Bwana mchana wa leo, I will eat your word. I will eat your word. Your word will be as sweet as honey in my mouth. Ah, zagada, ah, zagade, oh, zakata, barakataya bara, rekataya baroza, reketeza, kataa kuwa empty. Jazwa na neno la Bwana mchana wa leo, jazwa na nguvu za Bwana zilizo ndani ya neno lake. Ambia Bwana, jaza moyo wangu, jaza roho yangu kwa neno lako Mwokozi. All I desire, all I want is your word, is you Lord, is your word. Bazakata, bazakata, rakatozagada, rekataya barata, barezia riba, rekereba, rokotorobo, shakarababa, rekerebo, rakozagada, rikataraba. In the mighty name of Jesus. Kama hatutaki kuchoka katika safari ya imani, lazima tujazwe na neno. Lazima neno la Bwana lijae kwa wingi katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Kama tunatamani kuona revival, kuona restoration, lazima maandiko yajae katika mioyo yetu. Lazima neno hili, neno la uzima, lazima neno hili alilonena na Yoshua lisitoke katika kinywa chake. Alitafakari usiku na mchana. Makoza bagada, makoza raba, shakata ya bara, rekata. Iwe desire ya moyo wako, iwe tamani ya moyo wako, tamani neno la Bwana, tamani hili neno, tamani kujazwa na neno lake Bwana. Korabazakata, koribaboza rabashanda, reketerebozataya, rinamazaya baratoza, zeketetetayata, rakazakata, barota barata, barezagada, rokoto zagada. In the mighty name of Jesus, we desire your word, oh God. We desire, we desire, as long as we live. Masokata bazakata, marakato zagada, rekete zagadia, mazolia bazaya, mazolia riba, mazolaba, mazokata, makazakata, makozakata. Fill my spirit, fill my heart, fill my mind, fill me, oh God, with your word, oh God. The word of God is our power. The word of God is our revelation. The word of God. Zeketakata. Kama tunataka Kuona the glory of God being manifested, lazima tukubali kuwa the carriers of the word of God. Lazima tukubaliane na neno la Bwana. Lazima tukubali kula neno la Bwana. Lazima tukubali kujazwa na neno la Bwana. Kozakata reketetata rakazakato bareketaraba rokozokoto. Kama tunataka tuone Bwana akileta revival katika kizazi, lazima tukubali kujazwa na neno, kujazwa na neno. Oh, rabazakato mazoli ya bazaya sheketetaya dawa rimazando robo zakata. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. I want us to hold our hands. Razanto rabagande barato ziataya rikatabazanda ladeshiataya ladeshia riba lakoza gada sakata. In the mighty name of Jesus Christ, we give God all the glory because of this day. Mazoka rabazanta limazoli bazanta. Nataka tuombe neema ya neno la Bwana ikaweza kutujaza. Zaburi Daudi anasema ya kwamba I have treasured your word in my heart so that I may not sin against you. Hili neno tu ndilo, when we treasure the word of God, hapo ndipo tutakuwa na nguvu ya kukaa mbali na dhambi. Nataka tuombeane sisi kwa sisi. Tunaposhikana mikono, tunashikana on behalf of the body of Christ, on behalf of our families, on behalf of our children, on behalf of revival in our nation and in the nations of the world. In the mighty name of Jesus, open your mouth. Ambia Bwana jambo, ambia Bwana atujaze na neno lake. Ambia Bwana ni neno lako tunatamani. We have come, oh God, we have treasure your word. Give us grace, give us grace. Release your grace, oh God. Release your grace, oh my Father. Ambia Bwana achilie neema ya kudhamini neno lake, ya kudhamini neno la Bwana katika moyo wako, katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ambia Bwana atujaze kama wana Kenya, kama taifa la Kenya, kama kanisa la leo, kama mwili wa Kristo. Neema ya neno lake ikajae katika maisha yetu, na ili tusiwe misled in the name of Jesus Christ. Many of us tumekuwa misled because we have nothing in our heart, because we have no word of God in our spirit. Ambia Bwana mchana wa leo, we are here to treasure your word. We are here, oh God, to declare and to declare like Yeshua alivyotangaza, ulivyomwambia, let this commands, let this the word of God will never depart from your mouth. Oh, shakatabaganda, aweze kulitafakari usiku na mchana. Ambia Bwana achilie neema hiyo ya kutafakari neno lake, ya kujazwa na neno lake mchana na usiku katika maisha yetu, katika taifa la Kenya. Watu wajazwe na neema ya neno, watu wajazwe na kiu ya neno, watu wajazwe na njaa ya neno. Korabazanta ya baraba rekete, zaidi ya tunavyotaka fedha, zaidi ya tunavyotafuta vitu tunavyotaka, tuweze kutafuta neno la Bwana, tukajazwe na neno la Bwana. Haya ni maombi yetu kwako Bwana, haya ni maombi yetu kwako. This is our heart desire, oh God. This is our heart desire as the nation of Kenya, as the body of Christ. This is our desire, that we may treasure your word, that we may treasure your word more than anything, oh God, that you may fill us, oh God, with your word, oh God, that you may fill us, oh God, with the hunger of your word, with the thirsty of your word. Rako zagada, barato zagada, bareta riba, zokataya barataya. Holy Spirit, we worship you. Nataka uombe ndugu yako neema ya Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu tutachoka hata kusoma neno la Bwana. Tumwambie Bwana, achilie Roho wako Mtakatifu, na ili achilie neema ya kusoma neno katika mioyo yetu na maisha yetu, na ili njaa ya neno la Bwana ikaweza kupatikana. Lazima Roho Mtakatifu tumpe nafasi yake katika mioyo yetu. Fungua kinywa chako, ambia Roho Mtakatifu, oh shagada bagada bagade rakazakata bagada barato zagada Rekazoka labazanta, sharabo zariba, shererebo zakata, shariataya bazaya, mazolia bagane. We desire you, Holy Spirit. Tujaze Roho wa Bwana, tufurikishe upya, tujaze upya, tujaze upya Roho Mtakatifu, na ili tukaweza kuwa wanena, kuwa wasomaji wa neno la Bwana. Thank you, Lord. Nataka tushukuru Bwana kwa wiki ya baraka, wiki ya ajabu ambayo tumekuwa nayo wiki hii. Tumshukuru Bwana kwa neema ameachilia. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Shukuru Bwana kwa mengi ametenda, hata yale bado hatujaona, tunajua ameyatenda kupitia maombezi na maombi ya wiki hii. Mambo makubwa yametendeka. Restoration ime take place. Revival has come in our spirit and in our heart. We can feel it because the revival is here together with us. In the name of Jesus Christ, just thank God. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya yale umetenda wiki hii na juma hii, tukiwa siku ya Friday. Tunakushukuru katika lunch hour zetu, tunakupa utukufu. Tumeona nguvu zako Bwana, tumeyaona matendo yako, tumehisi uwepo wako katika maisha yetu. Tunakushukuru, umetuwezesha, umetusaidia, tunakupa sifa, tunasema ni asante because of this wonderful week. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your mercies. Mazota ya Rabazanta, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunatangaza ni wewe. Besides you there is no other God like you. Father, we worship you. We glorify your holy name. In Jesus' holy name we pray. Amen and amen. Nataka sasa tukaweze kumtolea Bwana katika jina la Yesu. Let us give unto our God. Wale tuko na cash tutaweka mahali hapa, wale wako nayo kwa simu tutaweza kutoa, tukimwambia Bwana, oh Lord, how we treasure your word in the name of Jesus. Let your word, oh God, my Father, my Father, nikaweze kuitreasure in my life in the name of Jesus. Father, we are giving unto you, Lord. Tunakupa utukufu. Hii ni sehemu ya mali uliyotubariki na kutupa. Nasi Bwana tunafanyika baraka katika kazi yako. Tunakushukuru ni kwa sababu hatujaingia nyumbani mwako mikono mitupu. Tumekuja na zaka na sadaka za shukurani, tukisema ni asante. Umekuwa mwaminifu juma hii na wiki hii. Hakika umetubeba, hakika umetusaidia, hakika umetuwezesha. Tunakupa utukufu na sifa, tukisema Bwana, neema yako na kibali chako kiwe juu ya maisha yetu. Kwa jina la Kristo Yesu twaomba na kushukuru. Amen and amen and amen. Wacha tulete sadaka zetu tunaposhirikishiana neema katika jina la Yesu Kristo yake Bwana wetu Yesu Kristo. Tusimame, wale tunaleta na wale tumeweka ni sawa, tusimame, ushirikishe mtu neema yake Bwana wetu Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Jioni ni mkesha, our kesha is on from 9 tunaanza kesha yetu 8 hours non-stop katika jina la Yesu. You are welcome, welcome a friend in the name of Jesus. Naona tukisalimiana, sijui kama unaambia mtu may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit and forevermore.